Nakumbuka mwisho tumekuwa hapa na Baba Raila Amolo Odinga mara mingi sana kwa hii sehemu mnaita Mkunguni. Tumekuja hapa tukienda Lamu Poti, tumekuwa hapa mambo ya fisheries, tumekuwa hapa mambo ya chama. Na nyinyi watu wa Lamu hapa ni ukweli mmesimama na baba na ODM. Mimi tena pia nimerudi hapa vile mmeelezwa, Mwenyezi Mungu aliweza kunisaidia kupitia chama cha ODM nikachaguliwa kama gavana wa Busia. Sasa mimi niko katika eneo la mpaka kule Ziwa Victoria. Nyinyi hapa Lamu muko pia katika ziwa la bahari la Hindi. So ODM tumetoka kule upande ya mpaka ya Uganda mpaka hapa katika ziwa, mpaka ziwani. So sisi ni kuonyesha kwamba ODM ni chama cha kitaifa. Na ODM imekuwa chama cha kitaifa kwa sababu ilikuwa ikishughulikia masilahi ya mwananchi. ODM ndiyo imetuweza kutushika sisi kutoka kule kisiwani, kule mkoa wa Magharibi to the river. Kwa sababu sisi wote kama Wakenya kuna wakati tulikuwa tunajiona hatujisikii Wakenya kamili. Lakini kupitia chama cha ODM kiliweza kutuunganisha na tukakuwa chama cha kisiasa cha kitaifa ambayo kimetetea wananchi wanyonge. Bahati mbaya Mwenyezi Mungu amemchukua baba, lakini ametuachia mzee wetu Oburu Odinga, the youth leader. Na wengi mnajua wanasema paliko na wazee hapaharibiki jambo. Chama hakijabadilika. Mzee Raila tu ndiye alituacha na akatuachia Oburu Odinga aweze kushika usukani huu, atuweke sisi wote pamoja kutoka kule Marsabit, Todonyang, wapi mpaka hapa Lamu, tuendelee kupigania haki zetu. Na mimi hapo ndio tuko. So mimi nataka kusema hapa nikiwa nimetoka kule Busia na ambaye nimekuwa katika hii chama ya ODM zaidi ya miaka 20, kwamba uamuzi wa kusema Odinga Oburu ashikilie chama, sisi tunaunga mkono, na najua hiyo ndio itasaidia kuimarisha chama. Ya pili, chama cha ODM hakijakuwa chama hafifu. Chama cha ODM kimekuwa mstari wa mbele wa kupanga siasa za Kenya. Na kama tumempatia ndugu yetu Oburu na hawa vijana ambao wako nao hapa, wamepewa mamlaka ya kupanga siasa. Kutoka zamani ODM imeingia miungano. Tulikuwa tukianza, tulikuwa na ile tulikuwa tunaita Pentagon ambayo ilikuwa ODM peke yake. Tukaenda CORD, tukaenda NASA, Azimio. Hii yote ilikuwa juhudi ya chama cha ODM kufanya mazungumzo. Na Oburu sasa ndio kiongozi wa chama. Na chama ya sheria ya chama inampa mamlaka ya kufanya mazungumzo ya kisiasa kwa sababu kura ni mwaka ujao. So mimi saa nyingine nashangaa nikiona kwamba watu wengine wanataka wazungumuze na wataki ODM tukiongozwa na Oburu ati sisi tuzungumuze. Ati sisi tukizungumuza wanasema sijui hao wamenunuliwa, sijui hao wamefanywa nini, na hao wenyewe wanazungumuza lugha nyingine ambayo sisi hatuelewi. Juzi wamekuwa Busia ambaye ni ngome ya ODM, na wakavaa kondoo, ile ngozi ya kondoo, hii rangi ya ODM, wakajifanya ni wana ODM. Lakini wakati tuliona wakianza kuzungumuza, sisi naona vitu vingine sisi hapana elewa. Ati iko watu huko najiita fimbo by fimbo, watu ya Munyoro yenyewe. Wananuka wa Munyoro, wanaimba wa Munyoro, ati ndio wamebebana nao kuja kule kwa ngome ya ODM. Alafu wanasema ati hao ndio wanazingatia maadili ya chama. Utakuwa vipi wewe umepewa mamlaka ya chama, badala ya kutetea chama chako kila siku ni kukosoa chama chako na wanachama? Kila siku haumuheshimu kiongozi wa chama. Hatujaketi pahali hii maneno unazungumuza, unaweza itwa mikutano uende uzungumuze kule, wewe umesusia. Umesusia ni kama unapatia chama masharti, na vyama vingine vinaendelea.
Tayari sasa hivi vyama vinatafuta wale watu watasimama MCA, wale watasimama women rep, wale watasimama MP, na sisi unataka kutuzungusha zungusha na maneno. Na ODM ndio chama huwa inajua kujipanga. So mimi nataka kuhimiza nikiwa hapa Lamu, tafadhali tusimame na chama cha ODM, tumuunge Oburu Odinga mkono, na hata ile uamuzi mlifanya jana ya kupatia Madam Catherine Omanyo kusimamia kama katibu mkuu wa mama, mpige makofi. Si unaona wamama wamechukua. Huyu Catherine Omanyo anatoka kule Busia, na Busia ndio number 1 kwa ODM kwa usajili, na sisi tutampatia support na wananchi wa Busia. Tunataka tufanye mkutano Busia, kwa sababu naona wanajisifu sana ati mkutano ilikuwa Busia. Hata sasa hii nasikia wakijisifu sifu. Now I want us to do a meeting in Busia, muone wafuasi wa ODM wa Busia. So mimi niko hapa kusema kama wale founder members wa chama tuko tayari kusupport the party leader na hawa viongozi so that ODM must be put in a good position to negotiate. Na ita negotiate na vyama vile iko. Baba mwenyewe alituambia hapa, mimi niko hapa kwa broad base, hatuna uadui. Hapo pia ndio tunaanzia. Alafu pia tuangalie zingine, kwa sababu hata hao wanaongea yao huko, mara United Opposition, mara nini. Hata juzi wameiba ile ilikuwa muungano ya Azimio. Na Junet, wewe unakuanga mwerevu, unalalanga na macho moja kama inaona. Sijui walikuibia namna gani. Ati waliiba kitu inaitwa Azimio. Ati wanaenda huko pia kusema nini? Na ODM ndio mwenye Azimio. Unajua zamani nimesikia mtu akisema hapa ati mama ndiye anajua mtoto. Siku hizi hata DNA iko. Tukipeleka hiyo Azimio DNA, Uhuru iko hapo ndani kweli? Hii watu wanasema ati Azimio ni yao, wako hapo ndani kweli? So hiyo ni ukora ya siasa. Sisi tuendelee kusimama na ODM, kuimarisha ODM. Ndio kwa sababu nimefurahi kuwa hapa Lamu na dada yangu shikilia hiyo. Nimeona wengine wanajaribu kuongea ongea, hiyo ni vitisho. Tuko will back you. Na ukishikana na akina Nyasuna hapa, strong lady Junet wako hapa na sisi tuko hapo, hakuna mtu atakutisha. Ulizanga Mishi Mboko. Ikisemekana sisi wewe ndio secretary general kwa sasa, na utembea na hiyo, and we'll back you up and we are going to make sure unafanya good homecoming huko Busia. Hii watu wote wakuje, hata kutoka hapa Lamu wakuje waone. Mnakubaliana kwamba tuendeshe ODM? Tunasema Oburu Odinga ndio party leader ya ODM. Tunakubaliana na hiyo? Tunasema Oburu na ODM iendelee kufanya mazungumzo na President William Samoei Ruto. Basi hakuna ingine mimi naweza ongeza, nitawachia tu hapo. Asanteni sana kwa kutukaribisha hapa, na mimi niko tayari kulala hapa. Sasa sijui ulikuwa unasema tulale, ulikuwa una joke ama umemake provision. Asanteni sana, Mungu awabariki. I call who? Oh, wacha sasa niite Secretary General ya chama, msichana mwenyewe kutoka kule Busia, Catherine Omanyo. Haya, wetete Ulaya.
Asante sana my governor. Unajua inakuwa vyema katika familia kuona ndugu na dada wanafanya kazi pamoja. Unataka ni dance kwanza? Haya, haya, weka mziki. Wamama mtanisaidia kudance na vijana?
Hakuna chama kubwa kuliko ODM. Viongozi mujione, wachapa kazi kila sehemu. Chama ODM 20 miaka kazi wamefanya, mjini mpaka bara. ODM ndo chama.
Haki sawa pamoja na amani, umoja na upendo ni ODM.
Asante DJ. Nilikuwa namshukuru sana gavana wangu, na ni vyema tena mfano mwema kuona ndugu anamshika pia dadake mkono, anasema unatosha, si ndio? Hapa nimeheshimika sana kutembea na magwiji wa siasa. Nimeheshimika sana na chairperson wetu Gladys Nyasuna Wanga.
Nimeheshimika pia na Gavana Abdul Swamad wa kule Mombasa. Mtu amenielezea kwamba huku huku ndio kwao, hapa hapana, watu wa Mombasa wamesema ni wa kwao. Hapa ndio kwao, lakini tuko wamoja, si ndio? Na hawa wabunge wenzangu kina Junet, my governor, yani it is overwhelmingly good to see that Baba groomed very good, able people to keep working. Kwa majina kamili ninaitwa Catherine Nahabi Omanyo, mzaliwa wa kule Busia. Jina langu la ile mnaitwa AKA ni Kipepeo. Nafanana Kipepeo? Thank you. Nimepewa jukumu kuu ya kuwa katibu mkuu wa ODM. Hakuna gap kwa siasa. Baba alipotuacha, tuliacha gap kweli? Tuliweka nani? Daktari Oburu Oginga. Na mimi niko nyuma yake, ile atatueleza, atuelekeze, tutaelekezwa. Mtoto ambaye amezaliwa asipoelekezwa anapotea. Na nyinyi ndio Waswahili mnasema mwacha mila ni mtumwa. Sisi tuna structures kwa ODM. Na baba alitukuza akitupenda sote bila kutubagua. Kwa hivyo ukipata mtu analeta ubaguzi au analeta kutawanyisha watu katika chama, hayo sio maadili aliyetupa baba na kutuachia. Maadili ya baba ilikuwa ukimpata yule anatoka Lamu ni wetu, ukimpata wa Mombasa ni wetu, ukija kule Busia huwa tunasema Mlembe pia ni wetu. Kwa hivyo tubebe chama sote. Hakuna anayemchukia hata huyo Sifuna. Hakuna anayemchukia yule yeyote anaona kwamba mwingine hapa katika ODM hatoshi. Tunataka tufanye kazi kwa amani, lakini tukiwa na conflict kidogo, chama kiko na vile kinaelekezwa. Kwa hivyo mimi kama katibu mkuu niko tayari na wakati wowote kutumika kusaidia chama cha ODM kisimame. Na hatuta, asante sana. Kwa hivyo mimi ninaomba nyinyi watu wa Lamu, nimeona mumevaa machungwa yaliyoiva, na ninaomba hivi, nyumbani kama wewe ni mwanaume, nisikize vizuri. Kuna wanaume hapa, wanaume wamekomaa, wanaume wameoa. Sasa kama bibi yako leo jioni ukirudi nyumbani unapata amepata mwingine ambaye amedunga suti na anasema wewe hautoshi, utasikia vipi? Utasikia mbaya, si ndio? Kuna mambo vile itaenda. Kwa hivyo mambo hutendeka kwa mafamilia na mahali pengi. Yule anayetamani ODM ivunjike ni adui wa baba, lakini alikuwa anajifanya rafiki ya nani? Ya baba. Mnasema kikulacho kiko wapi? Yes, alijifanya karibu sana mwandani wa baba Raila Amolo Odinga, lakini yeye ndiye amekazana kuchukua fraction fulani kuwapeleka mahali ambapo hata mahali baba yuko amekasirika. Kwa hivyo kama mlipenda baba na mna imani katika chama cha ODM, msimame ngangari bila kuambiwa kwamba kimeenda, kimekufa, kimetawanyika, bila fulani, hakuna mahali kitaenda. Sisi tulijua baba vile ameenda, tumebaki vipi? Tumebaki yatima. Lakini spirit ya baba inatupa nguvu kila siku tukiamka, tunaangaliana, tunasema he gave us direction. And that is the direction we are going to take. Na tunajua kwamba party leader wetu Oburu Oginga, huyo daktari alikuwa pia anamwelekeza baba, hata tupotesha. Tunamtuma mahali aende negotiation, aongee, arudi atuelezee imetosha kipimo, bado haijatosha kipimo. Isipotosha kipimo, ODM tayari kutoka Busia mpaka leo niko Lamu, hatuna upungufu.
Hapa kuna magwiji wanaume na wanawake wa siasa ambao wanaweza sema hata mimi nataka kuwa president, hata mimi nataka kuwa deputy president na viti vinginevyo vingi sana. Haimaanishi ni lazima ultimatum sijui nini, no. But baba alikuwa ameanza mwendo fulani, na hapo ndio tunaelekea. Negotiations, tusikizane. Wale walioumia katika maandamano ni familia zenu, ni marafiki zenu, wapate compensation. Wakimaliza kupata compensation, tunasema agenda ingine, devolution. Hapa Lamu muko na gavana wenu, senator, wenyewe wanapewa rasilimali kama Mkenya yoyote kule Turkana, kama Mkenya yoyote kule Busia. Hiyo rasilimali unajitetea, yani inasongeshwa karibu na wewe kama mwananchi wa Kenya. Sio kama kitambo ilikuwa tunakuwa na huruma, tunangoja kama president anapenda Lamu, Lamu inapata njia. Kama president hapendi Lamu, hakuna maendeleo. Lakini Baba Raila Amolo Odinga alituonea mazuri mbele, akasongesha rasilimali karibu. Kwa hivyo devolution ni kitu ambacho katika mazungumzo lazima iwe imepewa kipaumbele. Two-third gender rule. Unajua wamama hapa hata nimeona kwa heshima wameketi, wamechoka ndio, lakini wamevumilia kusikiliza, ndio wabebe leo maneno wakienda nyumbani wanasema yenyewe mama wote, wamama wote hawadharauliwi. Wazee lindeni hawa wamama. Ukimwona hapa ana calculate jinsi atakutosheleza wewe na jinsi atatosheleza pia mtoto wako na jinsi atafanya boma lako nalo liheshimike. Kwa hivyo wamama, kukua katika uongozi wowote, it is not a mistake and it will never be a mistake to be a woman in any level of leadership. So nasimama hapa nikisema kwamba mambo yatasemwa usiku, watu wa kusema watalala. Lakini wewe ukiamuka kila siku sema chama changu ninachokipenda ODM, lazima MCA wangu atoke chama gani? MP wako atoke chama gani? Seneta awe wa chama gani? Governor akuwe wa chama gani? Na women rep je? Kwa hivyo hivyo tutakuwa tumeambia baba asante sana ulipotuacha, hukutuacha pweke, bado tuko kama ile mbegu ambayo iliwekwa chini ya ardhi na hakuna aliyejua kwamba kuna mbegu pale chini mpaka mvua ikanyesha. Kwa hivyo tutasprout na nguvu yetu tutapata kupitia kwenyu nyinyi watu wa grassroots. Kwa hivyo hapa Lamu nimependa sana makaribisho, yani mumenikalisha kwa ni farasi. Unaona farasi, punda. Yes, sijawahi kaa juu ya punda. Kwa hivyo kwangu naenda na memory kwamba Lamu people are very welcoming. Mubarikiwe sana, ninawapenda. Namwalika sasa mama wetu Kidosho Kipusa, our chairperson wa ODM, Hapo.
Chama chungwa kimebeba ramani, maneno na vitendo kila sehemu. Si tunaye Baba Raila pembeni na siri na leo, miaka 20 ya ODM twashirikia.
ODM, chama ODM, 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 chama ODM.
Asanteni sana. Lamu hoye! Lamu mupo? ODM. Tuko tayari ODM. Mimi niko na maswali machache na niko na pesa pia ya kupea mtu mwenye atapata jibu. Kuna mtu anajua majibu ya maswali? Niulize kwanza. Wacha watu watano kwanza wakuje hapa mbele wakuulizwa maswali. Wakuulizwa maswali. Haya, mama ashafika huyo.